Pale kwa una.
Ukisema Samba wakumbusha Kiarie Mbugua.
Akisumbua kwa simu.
Na Kevin Tea. Tuliona siku hiyo siku tuliona siku mrefu bana.
I think mtu anaweza jua hii story vizuri ni Afande Sele.
Yes.
Si ndio?
Yeah, tulikuwa na Afande Sele.
Once again, welcome to the Buzz Kenya, your number one sports show. Niko hapa leo kukuletea story moja ambayo najua utaipenda. Kumbuka, hapa sisi huzungumzia maisha ya wachezaji, maisha ya makoch wetu, maisha ya mafans pia, wadau. Kwa hivyo, kwanza kabisa ni kushukuru kwa kuzidi kusupport channel yetu na usikose kusubscribe ili interview zote ambazo tutakuwa tunazileta hapa utakuwa unazipata wewe kama mtu wa kwanza. Kwa hivyo usicheze mbali, nitakuwa nakuletea mgeni mmoja ambaye wewe unamjua vizuri, unamjua vizuri sana, lakini kuna story yake ambayo haujaijua vizuri. Kwa hivyo usicheze mbali. Brother!
Vipi?
Hey, buda umenipotelea juu.
Vipi Mogaka? It's been long bana.
Hey, buda.
Habari ya Kisii ama ni Kisumu?
Ah, hiyo sasa usitake kujua. Unajua mara ya mwisho tulikuwa naye ni wapi?
Ehe.
Samba. Pale kwa una.
Ukisema Samba wakumbusha Kiarie Mbugua.
Akisumbua kwa simu.
Na Kevin Tea. Tuliona siku hiyo siku tuliona siku mrefu bana.
I think mtu anaweza jua hii story vizuri ni Afande Sele.
Yes.
Si ndio?
Yeah, tulikuwa na Afande Sele.
Hey, mtazamaji, this is our guest today. I know we are going to have a very good vibe today na najua utaenjoy. Kwanza kabisa bro, kuna watu hawakujui majina yako yote.
Yes. Ah.
Just kindly introduce yourself wajue ni nani.
Wagwan people. I think wengi wananijua, wale wanijui naitwa Charlie Blackman. Kamau is my middle name. Looks are deceiving, no? Ndio sisi.
Umesema Mungu alikuumba.
Hey,
Umesumbua.
kama ametulia. Hakuwa na pressure.
Umesumbua.
Ah, wewe ndo mbona unasumbuka?
Hapa Wadaures.
Mbona unasumbuka Mosh? Ah. Utaharibu. Utaharibu eh.
By the way, bro, I am really humbled. Umekuja kwa show and nataka tu tukuwe na story.
Yeah.
You know, watu wengi wamejua Charlie Blackman. Yani unajua sisi tumejuana sana kwa mambo ya ball.
Yes. Yeah, sure.
But we have our personal lives that people don't know. Ama kuna ile part that watu wengi hawajui.
Yes.
Although a very good number of our football fans wanajua what you've gone through. But before we get into, ningependa kujua ulizaliwa wapi?
Nimezaliwa Thika bana, pale Kiandutu Slums. Yes. Nimezaliwa hapo Thika level 5. Zaliwa hapo. Nimelelewa hapo Kiandutu. Part of the time shule nimesoma Murang'a.
Hiyo ni primary sasa.
Yeah, all my school life has been in my dad's home.
Oh. Taja tu hiyo primary school, unajua ni Mahuria Primary.
Inaitwa Mahuria. Mahuria Primary School iko hapo Kandara constituency.
Alumni wa Mahuria.
That's my dad's home.
Okay.
Yeah, so basically imekuwa Kiandutu Murang'a. Kiandutu Murang'a. But we thank God we are here.
High school hivi?
High school iko hapo tu, shule tu iko hapo tu home pia, shule ndogo. Principal wetu alikuwa anashinda kila siku anasema this is a very humble school. But yeah.
Yeah, it's a humble. Hiyo tunajua.
Yeah, it's humble.
Unajua that is why we differentiate between people who went to group of schools and high schools and secondary schools.
Yeah. Yeah, but bora uhai.
So at least tunaweza jua. Now your passion for football, because mi mwenyewe nimekujua hapa kwa katika hizi streets za football as a very staunch fan.
Yes.
Na when did you start having this yani passion ya napenda football?
Penda football. I can't really tell ni lini nilianza kupenda football because I think nilianza kupenda football kama sijijui. Na ile time nilijijua niliingia kwa football. I think nimecheza football from a very tender age. From as far as under 10. Yeah. Na ni kitu, there's something I say about football, eh? Anytime when I'm talking about football, mi husema football is life. Because I believe what I have now, or whatever might be, whatever I have, I can say it's been between God, football, and friends. Yeah.
Uliwahi cheza ball maybe ukiwa primary, high school?
Yeah, nimecheza ball. I think nilikuwa kwa school team nilikuwa class 5. Yeah, hiyo ni in primary school. In high school, in form 1, I walked straight to the school team. I was the games captain at form 3, form 2, 3, I think. Yeah, yani sports imekuwa tu ndani yangu all along. Yeah, na since then, yeah, niliingia kwa football nikiwa mdogo sana. Yeah, and I've stuck there. I'm still there anyway.
You're still there.
Yeah.
Because currently mi ukuona unachezea sijui vitambi.
Yeah.
KPL Fun Games nayo umekuanga tu hapo unachezea hii, unafutwa, unafukuzwa. Niliona siku ingine ulicheza Tigers ukafukuzwa.
Yeah, I know. Ah, never.
But it's true. It's true.
I think what people don't understand, eh? Way back in 2013, 2014, I met a guy. 2013, I think hiyo ndo time kulikuwa na ndo KPL chat. 2012, 2013 ndo KPL chat ilianza. I think sisi wote karibu the biggest family, football family and community, watu wamepata na KPL chat.
Came together.
Pale KPL chat watu walikuwa wanajuana through the teams that they support. You get?
Yes.
Like for me, I was a Thika United fan. So kulikuwa na ingine Gor Mahia, Ingwe,
Stima ni moja.
Stima ni Jamo. Over and about. So watu walikuwa wanajuana, but you can't put a name, a face to a name. There's a day I was with my nephew in Eastleigh. Tumetoka tu, we are from somewhere, we are heading home. And someone calls me by my name, Charlie. It was on a Friday. Unaona Friday around midday, saa ile mandugu zetu wanaelekea kwa mosque. Mtu ameniita. Hiyo time kulikuwa na issue za hizi bombings, kulikuwa na terror about those things, especially in Eastleigh. Hiyo time bombs zilikuwa zinalipuka tu all over. So in a multitude of people wanaelekea kwa mosque, mtu akaniita na jina. Nikasikia lakini nikachorea. Nephew wangu akasikia anko yake anaitwa. So huyu mtu aliniita na majina sasa mbili, Charlie Blackman. Bado najifanya sisikii cause to be honest nilikuwa na kauoga fulani. So jamaa alinifuata bana, akanishika akaniambia, "Charlie, it's me." That guy was Abu Twalib, the founder of Ndovu.
Oh, huyu jamaa Mboka.
Yeah, ni wa Kisumu alafu
Namjua. Kajamaa kingine kafupi hivi. Nakajua huko Ikra FM.
ni maalim, ustadhi ule.
Namjua. Namjua.
So amenifuata ameniita na majina, nikaniambia, "Charlie bana." Na nikamwambia, "Bro, hata sijasikia. Abu pole, nilikuwa na act, nilikuwa nimesikia." Sasa akaniambia, "Bana, mimi naitwa Abu Twalib." Akamwambia, "Ah, KPL chat." Ah, akamwambia, "But then wenda mosque tutaongea jioni." Nikampea namba yangu, yeah. That was it. Jioni nika put post, I think, in KPL chat. Kasema, "Jo, majamaa hapa tunapiganga banta, tunapashana, tunasaidiana, tunafanya everything but hatujuani. You get? Tunaweza fanyaje ndio tujuane? Can we organize something like a fun day or something ya kutuleta pamoja ndio at least watu wajuane, tukiendelea kugrow tukuwe tunajua."
Tuleta pamoja.
And that's how KPL Fans Day came to be born, yeah. Cause hiyo time sasa tulileta watu on board. Admin of course Jeff Kinyanjui, Alex Ngare, Checks Guevara, akina Curtis, Rama, Mzee Kajembe.
Ramadhan.
Yani tulileta watu wote pamoja. Akina kuna jamaa alikuwa na timu inaitwa Ngamia. You remember that guy? Sio alienda wapi?
Si alimia tu.
Yeah? Alimia missing action. Alienda missing in action.
Alimia tu.
Eh? Alikuwa anaitwa nani? A good guy. Nimemeet in town just the other day. Yeah. So hivyo ndo watu wakakuja wakajuana. That's how KPL Fans Day ilianza. Ilianza ilikuwa 2014, I think, if I'm not wrong. So tulianzia hapo. First event ikakuwa City Stadium. So subsequent events zimekuwa up until I think 2020, 2019, 2018. Sasa ndio Corona ikakuja, mambo zikaenda segemnege.
Corona ikakuja. Haijarudi.
Kidogo kidogo ikakuwa reborn, I think, into Wadau Premier League, which is a very big thing as we speak right now. I think it is the biggest thing in our football that's going on.
Tiger ndio the current champions?
No. Current champions wa Wadau Premier League, I think it's Swara.
Simba. Swara.
Yeah, I think Swara.
Swara ya Alex Ngare.
Swara ya Alex Ngare.
Timu ya kuleta mamluki.
Na kina Curtis.
Anyway, that is a story for another.
Ah, sijui kama wako na mamluki.
Yeah,
Sijui kama ni mamluki, lakini wako na new faces every day.
Hiyo timu tumeijua. Anyway, tumekuwa hapo katika hiyo KPL, tukaanzisha KPL Fun Day, tumekuja Wadau Premier League na tumekuwa na relationship moja yenye I can tell you through football tumejuana, tumekuwa marafiki na tumesaidiana.
Yes. Yep. Yes. Yeah. Yes. Sure. Sure.
Na one thing unaweza sema umegain, as in ile so unaona sasa umepata a new community.
Yeah.
What can you tell someone at nilipata na mafans and there is this thing, one thing I've benefited from them?
From all that, I've gained a lot. I can say niliingia kwa community, tuliunganishwa na football. Lakini we've gone beyond football. Tumeingia into personal lives. We've impacted personal lives even maybe even better than the way we've impacted football in itself. You see, like time ulikuwa na noma kama ya madhako, we came through. Time nimekuwa na noma ya my late wife, nimekuwa na time ya kumekuwa na noma ya my last born son.
Your son.
Time kumekuwa kama Mother Tosh, Kiari Mbugua, kumekuwa yani mama Alex Ngare, you remember? Yani kumekuwa kwa sababu sasa tuliingia, tuli incorporate life into ile kitu tunadu, personal lives.
And it's like we tulikuwa family sasa. We became a family and we've been doing well.
Yeah, we can say we are one big family. Yeah.
There is issues kama za kina Beryl Monique. I think people came Mariko, kuna time nyumba yake iliungua.
Yeah. Yeah.
So I think that is okay.
Yeah.
Now,
Yeah.
you've been a fan of Kenyan football, na umesema ulikuwa fan wa Thika.
Yeah. Yes.
Thika ilikuja tu ikaenda hivyo. But the current state of football in Kenya is worrying. Ningependa tu kuuliza maswali mawili on this. Who do we blame?
In Kenyan football, I think if you start blaming in anything or anyone in Kenyan football, we'll blame everyone and blame everything. Because I believe we are in a mess. We're in a mess ile ingine sisi tumejiletea sisi wenyewe. Na zingine maybe zilikuwa tukashindwa, zingine ni shida zilikuwa labda tulishindwa kuzitatua. Lakini as I can say right now, Kenyan football, nah.
On the same note, currently I've realized that the Wadau Premier League imeanza kuwa na hype kubwa, hata ukiona wakati watu wanaenda kuattend hizo games.
Yes. Yeah.
Like now when Hippos is playing Kulundeng, Kulundeng playing Tigers, there is a very big turnout compared to when FC is playing Sofapaka or what.
Yes.
Do you think this is healthy to our Kenyan football?
I don't know what healthy means in your
As in, does it really, okay, is it that we are running away from the real games? Because I understand Wadau Premier League is unfit.
yeah, unfit football.
Unfit football, yeah.
Yes.
Yeah.
Let me answer you this way. Fans, this Wadau Premier League inachezwa na fans, not active players. Our fans, wengi wao, a good number, wamechoka na active football. Wamechoka kwenda kuangalia wachezaji wako njaa throughout. You get? And now most of the football administrators are not ready for new ideas.
Yes.
Na wamekwamilia ile football yetu. Unaona? Ukiangalia vile Wadau Premier League or something, ama hizi games tunacheza every other Sunday morning, ukiangalia the way they are being organized, if you can incorporate what's being implemented here, ziletwe kwa hizi clubs, it will be a completely different story. Because as you can see, a team like I play for, Kulundeng, or a team like Thika Vitambi, they are ni timu zinajisustain vizuri. Unaget? Si ati hatuna expenses, we have them. But what do we do? We bring sponsors on board, ama we are self-sponsored. You see, like Kulundeng, there is Instabets there. Instabets like ina facilitate almost everything around there. What makes it so hard for Instabet to go to a team like, let's say, Shabana, a team like, let's say, Gogo Boys, not necessarily Not necessarily top tier teams.
Migori Youth.
Mbona ni nini inazuia? Kwa sababu wao wanataka kujiidentify na kitu ina succeed ama mradi inacheza vile inafaa. Wanataka kuona returns kwa ile kitu wame invest hapo ndani, unaona? Wakienda kwa timu kama Gor Mahia, they don't even know wataweka pesa kwa account gani. A team like Sofapaka had issues with potential sponsors. Potential sponsor akisema, "I'll pay players directly." It's an issue. Why is it an issue? Because we are not being transparent, we are not being honest, we are not being truthful to ourselves. You get? If we all mean good for this football, we'll find a way. Lakini ukipata mahali heri mchezaji aumie, wacha nikazie hii deal, heri mchezaji aumie. Hakuna integrity, hakuna honesty, na To be honest, hakuna football hapo.
Transparency. True.
Yeah.
Umekuwa fan for some time, eh? Unajua kuna zile zinakuanga low moments and high moments. Nikikuuliza wewe, low moment yako katika football imekuanga gani?
Low moment katika football as a fan. My lowest moment was when Thika United was relegated.
The mighty Thika.
Mighty Thika United. My friend, haikuwa rahisi. But it was a long time coming because I think we cheated relegation like twice or thrice. But anyway, it still hurts anyway, actually. Kwa sababu hiyo ni team tulikuwa tunaienzi pale Thika. Ni timu ingetoa mchezaji direct from high school to Premier League na akuja na afanye mambo yake. Kama Kahata, Miheso, Mukangula, Nyaberi hakuja kama nini, kama najua lazima utaje Nyaberi ni wa kwenu, lakini hakuja kama student.
Nyaberi, King'atwa. No, The long-serving captain, my friend.
Yeah, he is.
Yes. That is a name we will never
Yeah, a very dedicated guy, a very humble guy, by the way. A very humble guy. Eh?
Big up, big up Vincent Nyaberi.
Vijana wengi wametokea shule wamekuja. Ni timu ilikuwa inaaminiwa kuwa ni timu inacheza na youngsters.
Arsenal, yeah.
No. Don't bring Arsenal into this. Utaharibu.
What has been your high moment?
My highest moment as a Thika United fan, eh? There's a time tulikuwa KPL top 8 finalists. Tucheza na Tusker pale City Stadium. Finalist. Hiyo game ilidecidiwa na mapenalties. I have two moments. Another one was ile time tulikuwa crowned champions wa under 20. The youth team that we had. Man, our wachezaji, like I can say 80% immediately after that walikuwa incorporated into the Premier League sides. 80%. So that tells you the kind of talent that was being nurtured down there. Yeah, those were two very high moments and precious moments to me as a fan.
Of course the same Thika ilifanya wanaume wakalia pale City Stadium.
Yes. Ah, boss, achana hiyo story.
Buda.
Gini Wasaka, hey, what are you saying, bwana? What are those?
Wanaume wako tu hizi. Na hatutaji team, hatutaji team.
Bwana, I have very good friends in Gor Mahia. I think, yeah, I do. Actually, I do.
Ilikuwa Gor?
Yes.
It was Gor Mahia?
Ah, ilikuwa kwa katimu bana. 2012 bana, pale City Stadium. But tulikuja kusikia ati baadaye ati ni pale kwa night sijui walibomoa matumbo sana. Ziko walisema watu hata hawasongi.
Hey, Buda.
Eh?
By the way, mio ndio inakuanga my highest moment katika football. Yaani ukiona wanaume wamelala chini hivi, mwanaume analia.
You remember zile picha za kina Ramasalim?
Bas.
Eh? It was tough for them.
Alafu unajua Mjaluo akilia.
Wanasemanga hiyo machozi. Wanasemanga hiyo machozi ndio ilimaliza Thika United, but anyway.
Yeah, by the way.
I was in that match, I remember. Nilikuwa hapo. Mimi makosa yangu ilikuwa tu moja, kuvaa jacket ya Thika United.
Uliona moto.
My friend, nakuanga mpaka na alama hapa kwa kichwa. Tumekaa tu vizuri hapo kwa stands, like I think I know so many Gor Mahia fans, a lot of friends in there. You see, they are my friends. A lot, tunajuana nao wengi sana. Hiyo siku tumetulia tu kama kawaida, tuna watch game.
Kimeumana.
We.
Eh?
Trophy kidogo kidogo ilikuwa hapo, tena trophy ikapelekwa ile Kawangware Hope Center.
Ilikuwa Center.
Eh? Tusker alikuwa anacheza pale.
Tusker wanashinda huko.
Eh, hapa nayo game imeisha draw. Ah bana.
Na
Mimi nisikia bana. Huyo jamaa bana, huyo jamaa kuna jacket hapo. Eh, buda nilikuwa kati kutoka pale juu nilikuwa sidhani hata nilikanyaga chini.
Sasa Alex Ngare hakujui.
Eh.
Eh?
They turned a blind eye bana, wangeenda na mimi. Eh? Tulika hapo City Stadium, tukatoka hapo I think past midnight. Eh, tulikaa kwa dressing room imevunjwa makioo. Ilibidi sasa ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Anyway, those are memories, but
The moments we live for.
We will always live. Now,
Yeah.
you have a very. I want us to change gears. Charlie Blackman, first of all, let me say that you are a very strong man.
We thank God.
Very strong man.
We thank God. We thank
Because what you've gone through, not all men can persevere and come out strong. Unfortunately, you lost your beloved wife, who was also my very good friend, because I knew her through football. So before we even go into details, how has it been like now you are alone with the kids? How have you managed this?
I can summarize it into three words or three titles. One, God. Two, humanity. Three, people.
God, humanity, people. Before we get the real story about Charlie, he lost his beloved wife. And at that particular time, the lady was passing on, his last born son, Baraka?
Jabali.
Jabali.
King Jabali.
Was in ICU. As we are going to get back, we are going to get the real story, what really happened and how has he managed until today that he is strong, sitting here and ready to narrate to you how it has been along until today. Welcome back. It's the Buzz Show, and today we are with Charlie Blackman, who is a very serious, staunch football fan in Kenya, though sahi ni kama ameanza kuchoka because of the current status of football in Kenya. And tunapiga gumzo kidogo, ametuambia venye alianza kucheza ball. Na we are in that stage where we really want to know, because for those who know, Charlie went through a lot some few years back. And in the process, he lost his wife. And by good luck, and because God knows why, the kid who stayed in ICU for a very long time is still with us and very strong. So, bro.
Yep.
First of all, may Monique's soul keep on resting in peace in heaven.
Amen.
And I really want us to... I knew Monique as a very healthy woman.
Yeah. We all did.
Until the time now word came out that she is sick. Now, this one I wanted to get it from you. How did she start?
At what stage did you people realize that she had cancer? And how did the journey start?
Well, Monica's story is a very interesting one and shocking to everyone. It came as a shock. And she was brave all along. Monica alianza akona ball, anasikia ni kama haiko poa. Naona? You know how we do things around here. We are like, morning sickness maybe, blah, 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 because the things they go through when they are pregnant, just the normal things. I don't know, her breast is itching, blah, blah, blah. We are like, milk is forming, bana. Yeah. Until ile time ilikuwa after some time, that was around late August 2018. Ndo alianza around mid late August hapo. Ameanza kuwa msick msick, kwa tukaanza matibabu. Matibabu tulianza bana, ilikuwa misdiagnosis. Tukatibu hiyo misdiagnosis for like from hiyo August to around Feb now 2019. It was like 5-6 months.
Hiyo time mlikuwa mnatibu nini?
Tuliambiwa sijui mastitis. You see, mastitis ile mimi nilikuwa nishaisikia kwa maisha yangu ilikuwa mastitis ya ng'ombe. So vile ilikuja ni ya binadamu. Well, I researched thereafter, but I don't think knowledge yangu ilikuwa inasaidia sana, because ni kitu we are not familiar with. Because ukipata hata kitu kama insurance, inasema maybe wali classify kama pre-existing condition, so they can't come through in HIF the same. So you had to go cash way, and it was a lot. And being a Kikuyu man that I am, we are used to kukuwa na mathĩna maitũ, tunakufanga na shida zetu. I'm not encouraging that actually, because it took a toll on me thereafter. So ilikuwa tunatibu, tunatibu, lakini the more tunatibu, it seemed like the more it's getting worse. Until we decided to seek a second or third opinion. We traveled all the way to Kitui. There's a specialist there at County Referral Hospital of Kitui. Ndo tukafanya, we did a biopsy. Yeah, we did a biopsy and some other few tests. That's when the results zilikam, like, I think 2 weeks later. Yeah, they said the results zilikuja February 28th, on my dad's birthday actually. Kasema, it's like, it's cancerous. It was a shock to all of us. She was heavily pregnant, 7 months. Yeah, and things escalated from there. We tukaenda tukawa seek second opinion, some in a certain clinic. Mahali alikuwa anatibiwa ikakuwa the same, MP Shah the same. So it was high time tuanze kupingana na ukweli, tuanze kutafuta solutions. And that's when tulianza, tukaanza sasa nikafikiria vile tutapata matibabu yake na msaada, kwa sababu by this time I was very drained, very drained.
That time ulikuwa umeisha kabisa.
A guy like Otieno Siaji can tell you, because I think kitu kama kufanya harambee was his idea. Na tulibishana naye sana because I'm so used to yeah, to do my own things.
Kujikufia kama mwanaume.
Anyway, I think it's a way of life, the way we've been brought up, and sometimes it's not that healthy, you know?
Yeah, true.
Because si wanaume tunakaanga ni kama hatuna emotions, ni kama hatuna feelings. We've been taught to kauka, wewe ni mwanaume kauka. Anyway, we pulled through. You guys came through. Wadau, my friends, Monica's friends, and all my friends, like, guys came through and we managed to raise enough amount for her to be treated actually. Tukaanza matibabu, but unfortunately, we caught cancer too late. It was stage 4. And within, I think, within 7 months, my wife was gone.
Yeah, but 5 months into matibabu, 2 months actually, mtoi akakam. Jabali now, a healthy baby, mtoi ako poa. 2 months later akagonjeka. He had some very serious blood infections. Ikakuwa mbaya mpaka and pneumonia and some blood infections. One thing led to another. Hosi after hosi tukaland Mater. Mater tulikaa for 50 days. Mtu wangu alikaa 45 days in ICU. That's a month and a half and 5 days, three, I think 5 days in the ward, in the HDU, before being transferred to ward and finally home. And again, I remember the bill was, I think I was, niliona hizo receipt the other day. Bill ya mtu wangu ilikuwa 3 million and I think 37,000. And through you guys and whatever I had then, again, we managed to pull through. You see, these are the among the positivities that I'm talking about. Being watu kuishi tu vizuri na watu, you see, because it's not like I'm a different guy from the other people. Kuna watu wanapata mashida na wanashindwa kujitoa kwa hizo shida. It's not like ati mimi ni special. I can say I'm blessed. God ameni bless, hata kama hajani bless na a lot of things, ameni bless na a lot of people. Let me say, if I can say that. And watu walikuwa wanajitolea, wanagaidiwa na Mungu. We pulled through, tukapumzisha Monica and all that.
Okay, it's unfortunate that happened, and
So it's part of life.
we thank God that you are still strong. Eh?
Yeah.
But maybe for the benefit of our viewer who maybe knew Monica, now not you. Kuna wale watu walikuwa najua Monica sasa. Maybe I would ask you, I know it's a little bit emotional, but for the benefit of Monica's friends, by the time she realized she was now having cancer, what was her reaction towards this? And maybe by the time, I remember you were with her in hospital, then I knew, in fact, I got the news from you, from the post you put. Did she ever say anything? Like, did she show you any signs that now she has maybe given up? So that maybe for those friends of Monica who never had that nini in her last days, maybe to know what was her reaction and if she ever, maybe, you know, when someone is almost dying, kuna wale ambao feel maybe atakwambia kitu.
Okay, right.
Yeah.
To answer your question, it's interesting to say this, but I can tell you for a fact, Monica, the sick person, was among my sources of inspiration. Monica was strong bana. Monica saa ingine alikuwa anakaa hivi naishiwa na nguvu, but unaona ile look amekupatia zile za "What's up? What's there to give up?
Uko sawa.
I'm surviving bana." And Monica was strong, I can say. She was a strong woman. And God alikuwa amempea grace ingine. Saa ingine alikuwa na, you know I'm human, eh? Saa ingine itafika mahali usikie ni kama uko low. Anakupush. You get? Yeah, I can say, yeah, to the last bit, Monica was strong. Very strong. Na until she couldn't be strong anymore. Yeah.
We keep on praying for her soul, and we hope she's really happy with the way maybe you are strong, you are still strong.
Yeah.
And how is baby Jabali now?
Baby Jabali is fine. Imani too. People tend to forget Imani bana.
No, we can't forget Imani. In fact, I was coming there, but you know, interest yetu sasa iko kwa huyu kijana because I remember by the time Jabali alikuwa hosi Mater, nini bili ilikuwa ina circulate. Tukiangalia hivi tunasema sasa Where do we start from?
It was ridiculous.
You know? Mpaka tukakuja tukamuita Miracle Baby. Imani tumemzoea. Imani Tumecheza na yeye So interest yetu inaanzia hapa kwanza.
Jabali. My miracle baby. Oh, let me answer you. That boy is there.
Yes.
It's something that I'm not really talking about, eh? But it's been a challenge since Monica passed on.
Yes.
I think since Monica passed on, I've seen Jabali twice. It's something that I don't really talk about because it's something that really hurts me. Because someone somewhere just decided I should not raise him. You get? Immediately after Monica passed on, my family was... Familia yangu iliachana. You see? Ilifika mahali I have to hide my own son, Imani, ndio pia yeye asichukuliwe.
Asichukuliwe.
You get? It's been a pull and tag kind of war that I'm not really interested in. Eh? There's something I say, Moshe. Umtoi Jabali alizaliwa, ile time alikuwa anazaliwa, his mom was very sick. Very sick. Because after amezaliwa, mamake aliishi only for 5 months. Akapass. So that tells you something. Na hiyo time, I was there alone, taking care of both of them. Mamake ni mgonjwa, mtoto ako ICU.
Mtoto ni mgonjwa.
I was there alone. You get the point? Until ile time mtoto alidischargiwa akapelekwa kwa ward, which was like a few days. Ndio someone came in akasema, 'cause singeenda kwa ward ile, hiyo ward ilikuwa imejaa wamama. So ilikuwa someone had to stay with him for a few days. Na singekaa hapo 'cause I had to source for funds. Ndio akuwe nje. But anyway, it happened. Na mahali nakwanga mi imenifika as it is, Mosh, eh? I don't think I've said this openly, but it's been a very draining sort of fight. Mi nataka kukaa na mtoto wangu. That's my intention, eh? Because he's my son. Wewe unataka kukaa na mtoto wangu kwa nini? Understand me? That boy has gone through a whole lot. Na Moshi, mi siwezi kaa hapa na wewe tuanze kubishania na wewe wa mtoi. No. Because I know where I've come from with that baby. I'm telling you something. As recent as July this month, this year, that boy should join school. So I say, niaje? Nataka mtoi
Mpeleke shule.
Nimpeleke shule asome na brother yake. I want my boys together, Mosh. That's all I'm asking, bana. Eh? And it's not like you are doing me any favor. It's my son. Nataka nichukue mtoi wangu akae na brother yake waende shule. Waende shule pamoja. Hao ni vijana wangu. This all I have. Hii ndio ile kitu Monica aliniwachia. Eh? Nataka watoto wangu wakae pamoja. But wewe umekwamilia mtoi to a point umeniambia hawezi nipatie huyu mtoi up to a point ati huyu mtoi atajiamulia mahali anataka kukaa. That means after amegain consent yake after 18 years. So wewe kukaa na huyu mtoi vile mathake alipass, mtoi wangu alichukuliwa tu. I was not in the right frame of mind kwanza kukaa, hata haikukaa ni kama ilikuwa na ubaya, cause mtoi akichukuliwa ndo limetoka hosi, amekaa I think just a month from hospital.
Yeah, I know, I know.
He has immunity issues, kwa nyumba kuna shinda watu. So hata ile time alichukuliwa akaenda the other side, I was like, it's actually better wacha akae huko ndio acha kuinteract na watu sana kwa nyumba, cause kila mtu anakuja, hata kwa mtu anauliza, "Charlie, how are you?"
Wacha akae huko so that
Una get, it's only human. Mtu anauliza, na mtoto ako aje?
Yeah, true.
Na unamwambia mtoto alikuwa anashinda amefichwa kwa room yake, mtoto amelala. Lakini mtoto hawezi lala the whole day. Lakini siwezi mtoa huko nimlete huku kumejaa watu. You don't know what will go on. But it led to one thing led to another. Mtoi bado ako huko. So History ya shule nini nini, nikasema mi nipatiwe mtoto since kama anafaka kwenda shule na kama nilimlea from a day old to 5 months, eh? To 7 months actually. How can you say that sasa siwezi kaa na yeye, siwezi mlea, una get? Na mimi hii si ati ni kazi nilipewa na mtu, hii ni kazi God amenipea, eh? Wao watoto ni wako, kaa na wao, lea wao, you see? But some people somewhere, I don't know what their motives are, they've decided I'll not bring up my son, but God knows best.
You said tangu maybe Monica alituacha umeona huyu mtoto mara mbili.
Yes.
Is it ulimuona at will, as in they were willing uone mtoi, ama kuna
First time I saw this boy, eh? Kuna watu waliorganize, kwa mtu alinipigia simu akaniuliza kama naonanga mtoi, nikamwambia mi sijamuona for some time, na nikijaribu kumake contact the other side, it's too much hassle, and at that point sikuwa poa, unaona, Mosh? Because after hizi story zote zilifanyika, again, something I don't like talking about, I went into depression, Mosh.
Pole.
I went to depression. It took me, ilini drain sana, ilini drain sana na ikanirudisha chini emotionally. But I thank God, saini I can say I'm at a good place with myself, you see. I still go to therapy actually, and I thank God I'm making very good progress with my own life. And that was the first time I saw him. The second time, Monica's dad passed on last year.
Oh, pole.
Yeah. And funnily enough, hatukuambiwa. My side of the family hatukuambiwa. I don't know, I don't understand what's the animosity in between, but that mzee was a good mzee bana. Hakuanga na mambo. So when I was told, actually it's my friend who told me, na aliniambia ile design, "We, tunaendaje mazishi kesho?" I'm asking him. Hiyo ilinipata nimetoka kwa accident hiyo that weekend, na mazishi ni Wednesday. So nimetoka kupeleka gari garage, naenda home. This friend calls me, "Kesho tunaendaje mazishi?" Mazishi. Na labda nilikuwa kwa injury, memory yangu imeharibika, but mazishi ya nani? Kaambia, "Baba Monica." Kaambia, "Fanya aje, nitafutie gari. Niko home, tafutie gari, nichukue mtaa, Tuende mazishi."
Twende.
I called Mom, kaambia iko ABCD, akaambia, "I'll go with you, with my sister too and my niece and my son." We went there, tukazika mzee. That's the second time I saw my son, yeah. Sijamuona tena, and it's well with me actually, yeah, because I believe kila kitu kwa hii life, Mosh, wape na reason yake, unaona? Na mimi naweza kaa hapa naweza kupigana nipate nianze kupigania mtoi wangu, na I believe most of your viewers will agree with me that I should fight to have my son back.
True,
You get? But I ask my conscience all the time. It's not like I don't fight for this boy. I've fought for this boy since he was born. I fought for his life literally in the hospital. Mosh, these fights are too many. I'm ready to lose a fight and win the battle.
True.
The battle being my son. That fact will never change. Hautaikamua huu mtoto damu, umtoe damu yangu bana. That's my son.
Long live Jabali. We ni kijana tunapenda sana, by the way. Sababu you are a boy tumeona.
Odu Cobra mwenyewe.
Mwenyewe, eh, Odu. So Imani.
Yes.
Imani najua sasa amekuwa kijana mkubwa.
Ah, ule ni bazuu bana.
So right now you can say that ule mtoto peke yake uko naye ni Imani.
Yeah.
You are staying with him.
Yeah, I'm with Imani.
Amefika class?
Imani is in grade 1.
Grade 1.
Yeah, he's 7 years. A very amazing boy.
Yeah, we know, we know. Ule wadau wanamjua.
Ah, amazing boy.
Wadau wanajua.
Ule bado ule tunapiganga story. Ule si mtoto. Akwambia anauliza, "Dad, tuko na pesa? Tuko na pesa? Watu wanakuja hapa kwa duka wananunua?" Unaambia, "Dad, kumekauka. Ama kuko sawa?"
We wish him well. We wish him well. And the only thing I can tell you, Charlie, the way you've been very strong, and always remember that everything happens with a reason.
Yes, bro.
And God is not stupid. Mungu alipookoa huyo mtoto kutoka Mata, there is something anataka.
Be a big guy.
Hizi vitu sometimes ni venye umesema, you agree. Time will come wakati hata wao wenyewe wataleta tu mtoto wakwambie, "Have your son back." Just keep on praying.
Nitampokea.
Yeah, just keep on praying and all will be well. There is something I don't want us to finish without us talking about it. Imani Wears.
Imani Wears.
If there is something I really like doing is support people's hustle, not directly, even indirectly. Because hapa kwa wadau kuna watu wana earn living through these small small businesses, and Imani Wears is something I've seen grow, grow like today, tomorrow. Tell us something about Imani Wears, where mtu akitaka look anaweza, 'cause naona hata umeng'ara kunishinda.
Ah,
Mtu akitaka
tunaficha uchi bana.
Mtu akitaka mali mwambie anaweza kuja wapi.
Yes.
Then hata kama wale wako Mombasa kina Haywood, Kuna watu wengine wako wapi.
Haywood. Ambia Haywood kuna Size za watoto pia.
Bas, Sasa ndio hiyo. Unaweza wafanyia delivery.
Yeah. Imani Wears, as the name suggests, nilianza after nimepata mtoi. Nilipata mtoi at a very tender age in 2015. Ndio nilianzisha Imani Wears nikijaribu kushikanisha 1 2 za Pampers nini nini. That's how Imani Wears came to be. And it has grown time over time. And I'm glad with the progress we are making. We have a physical shop. We have online shops on WhatsApp, on IG, Imani Wears, Imani_Wears. On Facebook, Imani Wears. Physical shop iko hapo town, CBD, Moi Avenue, building inaitwa Nasiko Chambers. Iko just next to Imenti House. Nasiko Chambers, your first entrance side ya Moi Avenue, Sabasaba Stalls, eh? Yes, Sabasaba Stalls, your first entrance, the third shop, it's ground floor, shop number 5. The third shop on your left. That's Imani Wears. Utaipata hapo. Everything that I'm on, I'm wearing Imani Wears bana.
You are wearing Imani Wears.
So for this and much more and better outfits and your taste, actually. I have your taste. I have your taste. Just come.
Tuko na taste ya producer.
Kila mtu. Huu ni viewer naambia, I have his taste. I have her taste.
Kuna mtu nimesema ako Mombasa. If he or she wants to reach, do you have a Facebook account for Imani Wears?
Yes, I have. Imani Wears.
Majamaa, endeni Facebook, tafuta Imani Wears, follow.
Instagram pia.
Instagram iko, follow, ingia hapo, usi conman, hata ukimtumia do atakutumia tu mali venye umetuma hivyo.
Details zetu Tuna ship, Tuna ship everywhere. Even someone like Saluda is my client all over from Dubai.
Saluda ulikuwa Kenya juzi.
Saluda pays cash bana.
That guy owes me money.
Yeah, that's on you.
No, let me confirm to you.
That's on you.
No.
That's on you.
So, no,
Saluda pays cash bana.
My friend.
Ule Mkamba ni mjeuri sana, ako na pesa. Hataki mchezo. Saluda pays cash. So he's among our clients there in Gulf and we have a lot of them.
Deni?
Ah, hizo ni vitu zimeandikwa hapo. Sasa deni ya bia.
No,
Wewe set standards bana. Deni ya bia. Jisimamie ulevi zako.
Hey, but Saluda is a good guy. Ile tu akikujanga Kenya anajificha jificha, but anyway
He's an amazing guy, he's a good guy.
He's a good guy. Now, tushamaliza story ya Imani Wears. We want to see guys starting making orders So that to support Charlie Maze.
Watakuja, kujeni, kujeni guys. Come, come.
There is a question ulihepa. Mimi tangu nikujue kwa KPL Fande, mara umechezea Vitambi, mara Hippos, mara nini, mara Kulundeng, mara Swara, mara nini. What is not happening?
Let me tell you one thing. Very interesting. I learned it from my late friend, James Odu Cobra. May his soul rest in peace. Odu alinifunza kitu moja. Football, it's universal. And football is a home for us all. Leo inaweza kuwa home, home yako inaweza kuwa Swara. Asubuhi.
Jioni home yako ikuwe Tigers. Hapo ndo happiness yako hii.
Iko.
Hakuna hizi attachments mingi, hakuna hizi football inanga sense of belonging kabisa. That's why utapata hata mtu kama legend kama Otamax amecheza Gor na amecheza Ingwe. Chairman wa Ingwe saa hii amecheza Gor. Una get? You can play here, play there. Na hii football yetu ni unfit, ni for unfit guys. It's not
Competitive as in sasa
sense yake si competitive sana, ni kujibamba, kujibamba, kunetwork, kumake friends.
Kujibamba, yeah.
You get? Go network in Tigers, go and network in Swara. Actually me KPL Fun Day, hizo teams nimecheza karibu team zote. Not just in the actual tournament, but even in friendlies. Nimecheza hapa, nimecheza hapa, nimecheza hapa. Kwa nini? Kwa sababu I believe kama hii time nilikuwa na noma, hakuna mtu alikuja akaniambia mi, wewe sini hiyo time, I think hiyo 2019 I was playing for Tigers. Sikuona mtu wa Hippos akisema wewe hatuta kusupport, wewe ni wa Tigers. You understand my point? Hii kitu ni ya kutuleta pamoja, si kututenganisha. So Odu alinifunza hiyo kitu. Unaweza cheza hapa. Odu bana, tulikuwa tunacheza naye game Thika, tuenda tucheza game Dandora, tukuja saa ingine hata Toyo, same day tunaweza piga game mbili, home na away. Una get? So hiyo ni kitu naweza sema alinifunza ya kubuild friendships all over, all over, not just competing.
Na saa zingine wewe na Siaji, you could just hear kuna friendly Toyoyo.
Yes.
Nyinyi mnabeba tu boot kwa sababu Hippos zinaenda kucheza.
Haya, unatoka tu na boots. Whoever is playing.
So Siaji comes with a vest.
Na zile shorts zake na tights na Crocs. Hizo hata si Crocs, zinaitwa yebo yebo.
Sasa watu wanavaa waingie kwa kiwanja wa wao. Siaji ashaingia na vest yake na short yake imekaa hapo. Na ako serious anataka kucheza na finally you guys always play.
Si ndio? Yeah.
I think watu wanafaa wa learn something from that, eh? So that unajua hiyo spirit iendelee kumove.
The more unaona wadau pamoja, hiyo ni home.
Talk about Siaji.
Yeah.
There is something I noticed when you had all these ups and downs. Siaji really stood with you.
Yeah. He's a good guy.
And maybe people will ask, what is this common thing that you people have yenye ilifanya Siaji akasimama na wewe ile ya like, Siaji, by the way, did a very good job.
He's been there. He's been there. He's still there. Yeah.
Still there.
He's still there. I can't really tell you mimi na Siaji tulianzana wapi. Lakini I know tulianzana kwa football. Actually Siaji, we've been friends with his brother long before I even knew Siaji. There's a brother yake anaitwa Patrick. He's a referee. Patrick is the person mwenye alinipeanga my first cleats, football cleats. I remember I was in form 2. Timu hapo Thika inaitwa Commercial FC. Tumekuja, nimetoka Kiandutu, mimi nakuja nacheza na sport shoes. Kulikuwa na trip ya kwenda Mombasa. Wajua hizo timu za huko chini ukisikia game ni ya kwenda Mombasa, my friend, hata heri uwe mtu kwa mazoezi.
Yeah, bora uende.
Like bora uende. So that time kocha kinem kikosi, kocha alipatia TM list, yeye akaenda. Kwa sababu hataki noma. Hey, TM akisoma kikosi, hey, mimi nikatajwa. I was surprised. Mi kutajwa sina hata boots. So Siaji alisema, yani ukijana ndo amefanya nisiende Mombasa. Walai hata viatu nampatia. Alitoa viatu zake zilikuwa kubwa, I think they were size 44.
Ile mguu ni kubwa, ile mguu.
Hey.
Ile mguu.
It was I think size 10 and I'm size 42. But hivyo hivyo nilikapata viatu zangu. He's a top guy. Much respect Lion.
Mazee Siaji, Mungu azidi kukufungulia.
Nakuheshimu sana.
Naona?
Sasa brother yake huyu mdogo, sasa Siaji mwenyewe unajua. Ni wa baadaye. I think tumepatana Siaji Stadium. Tukaanza zile, si unajua kulikuwa kwa stadium kuna first half, second half, alafu tukimaliza tunapiga ile third half.
Yes. Kwenda.
Sasa Siaji anapenda third half sana. Unaona?
Sio kupenda, ajiwezi, so.
Basi third half inampenda. So I think hapo ndio tuka network, tuka socialize sana, we became Best of friends, much respect my guy, na kuheshimu sana you and your family. You've stood with me literally all through my journey. Umekuwa pamoja na mimi and all that. God akubless.
Nakuru ndio mtaa, mazee.
Nakuru ni choo.
Big up, big up, big up.
Nakuru ni choo.
Before I finish, kuna jamaa anabaingi majezi hapa Kenya, mara ya Chemelil, mara ya Stima, mara ya Tusker, mara anaitwa Achar. Sophie,
Ule jamaa wa mikate.
Amewahi nunua kitu Imani Ways?
Ule jamaa
Kitambi.
Hatuna size 5XL, bro.
So hajai nunua anything pale.
Lakini I think tutamconsider in our next shipment, tuanza kutafuta 5XL, 6. Ule jamaa ile
Basi uko na nguo za watoto?
Yule Ashley wake tunaweza pata, ule mwingine tunaweza pata.
Kuna ule wazimu yake ile. Ule ni mtoto kweli?
Ule naitanga Samdo Samiel.
Wacha Samdo. Kuna siku ameambia Mariko ati ako na kichwa kubwa.
Lakini si ni ukweli. Wachana, Mariko za head boy bana.
No, unajua hizi vitu ni wewe umesema, mimi sijasema.
Oh. Usinigeuzie juu. Lakini alimwambia ukweli, that kid is very honest.
Eh?
Lakini George Achar tuna ship pia hapo.
Pale.
Tutakuletea.
Just, najua Nikimwongelesha poa, I think he can get two or three nini for the kids.
Tutakuletea. Wakuje. Hata
So that yeye pia akusupport. Bro, thanks maze. Thank you for sharing this story. And I'm sure kuna watu pale nje amesikia story yako na najua itamguza mahali, maybe akijipata in the same situation pia atajua jinsi ya kuwa strong na kujitoa. Maybe before I end this show, kwa sababu pia naona director pale ananiambia oya oya oya, tunafaa kuenda mahali.
Anasema tupo site.
Bana, kata simu. What can you tell our viewers, maybe a word of encouragement or anything you have to tell our viewers so that wao pia.
Our viewers, eh? I believe most of them are people well known to me. Ningetaka kuambia hiyo kitu mnafanya, hiyo kitu ya kusupport each other, manze, hiyo spirit isiwahi die. Najua mambo zitakuwa mingi, even the more mnajuana, the more you guys are together with each other, pia conflicts zitakuja. We have to find a way to solve them with a lot of love because we are one big family. Hiyo support na hiyo love yenye inakuanga hapo kwa wadau na other people out there, manze, wale watu wako karibu na wewe, do all you can to support them, to love them, take care of them, kwa sababu hii life ni yetu sisi wote. I learned three things from my struggles na mi huzisummarize hivi. First thing, always be at peace with your God. I don't know what God you worship or the relationship that you have, but always be at peace with them. Second thing, be kind to people. Serve humanity as much as you can. It comes in handy. Na itakulipa. Na si lazima hiyo malipo ikuje kwako, inaweza kuja kwa generations zako or people or your loved ones. That people, live life bana. No one makes it out of it alive. Thank you.
Yo, hiyo ni story ya Charlie Blackman mazee. Umesikia? Kuna vitu hapo tumelearn. Ishi na watu vizuri. Kuwa mtu ambaye unajua ku live within that family ya watu wenye sio ndugu zako. This is the Buzz Show. We have lots and lots of content. Mazee, keep it here. Keep it here. Subscribe. Ukisha watch, share, support us, na sisi pia tutajitahidi sana kukuletea all the content that you need, both from the football world and our personal lives. This is the Buzz Show.